Nina ushuhuda. Namshukuru Mungu. Mungu kanitendea mimi kwenye familia yangu. Babangu kuna siku ile ya kukutana mmoja mmoja, kuna siku alisema kuna mdogo wako naona anajengewa roho ya uvimbe. Tena ilikuwa ni usiku, kitu kama hicho, baba alinipigia simu. Nikasema ndio, kuna mdogo wangu alikuwa anatokaga damu hata kisago. Akasema anatengenezewa roho ya uvimbe. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, mimi nikapiga simu nyumbani, nikamuuliza mama. Mama akaniambia anaumwaga tumbo, lakini hatujawahi kwenda kumpima. Baada ya kusema hivyo, wenyewe akachukua jukumu la kwenda kufanya ni kumpima. Kumpima wakakuta ana uvimbe. Kukuta na uvimbe, akarudi nyumbani, wakamwambia inatakiwa 350,000 afanyiwe operation. Mimi asubuhi nilipopigiwa simu, mimi nilizuia kwanza hicho kitu, nikamwambia ukafanyiwe kwanza maombi, na sisi bado tunaendelea na maombi. Baada ya hivyo utaenda kucheki tena. Tunamshukuru Mungu, leo Jumatatu, leo Jumanne tarehe 20 na tarehe 31 ameenda kupima na kucheki, amekuta yuko mzima, hana uvimbe tena. Namshukuru babangu wa kiroho kwa kutuombea. Mungu ambariki, Mungu amtunze, ampe miaka mingi ya